Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wakati nikitalii kupitia kwenye peji za Instagram nimekutana na story ambayo ni ya tuhuma na inamhusu mtu mzima Konde Boy ama Harmonize kama ambavyo tunamfahamu, na hichi ambacho kinazungumziwa ama tuhuma hizi ni kuhusiana na yeye kuweza kufunguliwa kesi pande za Kenya. Nazungumzia 254 kwa kile ambacho kimetajwa kwamba ameshindwa kuweza kufanya ambavyo aliambiwa ama kile ambacho kilitokea, alafu ameshindwa kuweza kukifanya baada ya kutajwa kwamba aligonga gari kutokea pande za Kenya. Ni story ambazo ziko kwenye social media, lakini ni tuhuma ambazo bado hazijathibitishwa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea ama ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Nitakumegea, lakini kwa vile ambavyo ilivyo kwa sasa hivi ama kwa namna ambavyo imechukua nafasi na Harmonize amehusishwa moja kwa moja, pia imekuwaje utafahamu kwa urahisi zaidi. Kaa karibu na mimi ili taarifa hizi na stori nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, then baada ya hapo utakuwa rasmi mwana familia na utakuwa umetengeneza mazingira freshi kabisa ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever and I'm good. Harmonize TZ kwenye headlines tena ama kwenye trend kama kawaida, Konde Boy unafahamu. Na wakati nikitalii mjini Instagram nimekutana na story ambazo so far ni tuhuma ambazo zinamhusisha pia mtu mzima Harmonize, ama ametajwa Harmonize kuhusiana na hicho ambacho kinazungumziwa ama kile ambacho nimekutana nacho. Na story ambayo nimekutana nayo ni kuhusiana na inahusisha kwamba maafisa wa polisi nchini Kenya wamemfungulia kesi Harmonize wakitaka kumkamata kuhusiana na deni la shilingi 200,000 aliyoahidi kuweza kulipa baada ya kuharibu gari la watu aina ya Range Rover Sport, ambako mpaka sasa anatuhumiwa kwamba bado hajalipa mtonyo huo ama bado hajalipa hiyo fedha ambayo inatajwa. 200,000 za Kenya ni sawa na milioni 4,500,000 hivi kwa hapa Bongo kiconvert, yani kutoka kwenye hela ya Kenya ama Kenya shillings kuja kwenye T shillings ni milioni 4,500,000 inafika hapo ama inaingia hapo. Kwa hiyo ni story ama ni issue ambayo imemhusisha Harmonize moja kwa moja, lakini ni tuhuma ambazo zinazungumziwa ama zimekuja kumkumba mtu mzima Harmonize. So far nilikuwa pia nikijaribu kuweza kufuatilia kuhusiana na hiki kwa Harmonize, lakini pia management yake wanafahamu wanafanya kazi kwa ukaribu zaidi na watu ambao wanamsimamia ama watu ambao wanafanya nao kazi, lakini sioni ama kama ameaddress chochote kuhusiana na hilo. Na Harmonize amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa hivi naweza kusema kwamba anafanya kazi nyingi sana na safari nyingi ambazo pia amekuwa akizifanya nje ya Bongo na kufanya performance nyingi sana, shows kibao ambazo anazo, na imekuwa ni kawaida kwa Harmonize kwa sababu ya namna ambavyo pia sasa hivi mziki wake umewafikia watu wengi, ama kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndo muziki wake unavyozidi kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, na naweza kusema kwamba ameanza kufanikiwa kuhusiana na hilo, lakini pia project mbalimbali ambazo anaendelea kuweza kuzifanya ama kuweza kuziachia. Na siku za hivi karibuni ameaddress mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba tarehe 14 ataachia album yake, naizungumzia ile Afro East ambayo tumeanza kuisikia kwa muda mrefu zaidi, na stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiyo album ya Afro East. Sasa final ametaja tarehe ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu, yani mwezi ujao, ita drop album ama atatuletea album ya kwanza itakuwa ya mtu mzima Harmonize kwenye career yake ya muziki, tukitoa ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni extended playlist naizungumzia EP aliyoitoa miaka kama miwili hivi imepita. This time anakuja kutuletea sasa album ambayo itakuwa na fikiri collabos na kazi nyingine kibao, project tofauti tofauti na watu tofauti tofauti pia tunaweza tukazisikia kutoka kwenye hiyo albamu mpya ya mtu mzima Harmonize. Lakini pia alitoa sababu za kwa nini Afro East, na ameshazungumza mara nyingi sana kuhusiana na jina la hiyo album ama kuhusiana na hiyo Afro East na kwa nini aliamua kuweza kuiita hivyo na vingine vingi ambavyo ameanza kuvizungumzia. Lakini pia ana show Burundi ama ataperform pande za Burundi siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo inawezekana zikawa siku zimekaribia, pengine pia Burundi anaweza akapata ladha ama anaweza akaanza kupata picha ya album ya aina gani ambayo mtu mzima Harmonize ataitoa, na bado pia hajaweka wazi kwamba ni album ambayo itakuwa imecontain ngoma ngapi, kwa maana kutakuwa na kazi ngapi kupitia kwenye hiyo album. Lakini pia ni kina nani ambao wamepata shavu la kuweza kusikika kwa maana ya collabo kupitia kwenye album ya Afro East. Hivyo ni vitu vingine ambavyo pia bado viko chini ya carpet na tutavifahamu baada ya album kuweza kutoka ama akishaiachia, na mimi nitakuwa kwanza kuweza kupa updates kuhusiana na hiyo album ama baada ya kuweza kuiachia hiyo album. Lakini nafikiri tutarajie ngoma kama zile ambazo tayari zimeshakwisha kutoka. Maana yake ni kwamba ngoma kama Hainistui, lakini pia Uno, nafikiri ni baadhi ya kazi ambazo zinaweza zikawa zinapatikana kwenye hiyo albamu mpya ya mtu mzima Harmonize inaizungumzia Afro East. Na mwenyewe alisema kwamba watu watarajie kuweza kupokea albamu kubwa na watu watarajie kuweza kuipokea albamu ambayo inaenda kuitambulisha East Africa pamoja na Afrika kwa ujumla, kwamba muziki wetu sasa hivi umeweza kufikia stage fulani ama kuna sehemu ambako tumeweza kufikia kwa sasa hivi. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kuweza kupokea hiyo album tarehe 14 ya mwezi wa 3. Nazungumzia siku chache zijazo, maanake mwezi huu ndo unaelekea mwishoni kabisa, na unafahamu ni mwezi ambao una siku 29 tu. Kwa hiyo unaenda mwishoni, na mwezi wa 3 utakuwa ni mwezi wa Bless kutoka kwa mtu mzima Harmonize, tukipokea hiyo album. Baadhi ya mashabiki ambao wameacha comment zao ama wamecomment ni pamoja na jamaa ambaye anafahamika kama Drama, ameandika kwamba wait jamani, hiyo kitu lazima. Haya, mwingine ameandika hapa anasema kwamba jeshi reply hata hii tu jeshi. Haya, mwingine amesema kwamba Afro East King. Alafu kuna mwingine hapa amecomment anasema kwamba watapata tabu sana wasokupenda kazi wanayo Konde Boy. Mwingine ameandika anasema kwamba lakini Konde Tembo sini Alikiba, anamuuliza sasa. Haya, mwingine anaandika kwamba naisubiria kwa hamu hiyo album. Haya, mwingine anasema kwamba unakimbiza kibishimo mwanangu, sijui kamaanisha nini. Wa mwisho kwa sasa anasema kwamba ila na mimi nifanyie mambo yangu, ama sasa sijui anamuomba kolabo ama ni mambo gani ambayo anataka kuweza kuyafanya. Ya mwisho kwa sasa kwa upendeleo anasema kwamba unanifanya na tambaa mtaani kwangu kukushabikia Konde Boy, nazima mtaa mzima kwa jina la Konde Boy up level. Jamaa anafahamika kama Kipande John, ndivyo ambavyo anafahamika. Kwa hiyo jamaa anadai kwamba Harmonize anamfanya avimbe sana kitaani ama vimbe mtaani kwao, na hajuti kabisa kuweza kuwa shabiki wa mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo kaa tayari kwa ujio mpya ama kwa ujio wa album mpya ya Konde Boy Afro East tarehe 14 ya mwezi wa 3. Updates zote utazipata kupitia hapa Dan D TV. Kuwa karibu na mimi ili taarifa zote na story kibao ambazo zipo kwenye trendi, gossip, entertainment, fashion na vingine vingi kwa kusubscribe hapa kupitia Dan D TV, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Lakini pia una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako ama kuweka comment kuhusiana na kile ambacho umeweza kukisikia kupitia hapa Dan D TV. Una kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa, unaweza kubonyeza kwenye Instagram pamoja na Twitter pekee, napatikana huko, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva, yani unaunganisha hiyo Realboy Eva inakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.